Midomo mikubwa ama midogo, pua ndefu ama fupi, makalio makubwa ama madogo, na maziwa je? Na vipi ngozi nyeupe ama nyeusi? Yote hayo ni maumbile ambayo yanafanya wanadamu kuwa na mwonekano wa kipekee. Kadri miaka inavyozidi kusonga mbele, dunia inaendelea kushuhudia mambo mengi na mapya ambayo hayakuonekana katika miaka ya nyuma. Mathalan, ni kawaida kabisa kwa sasa binadamu kupunguza ama kuongeza ukubwa wa baadhi ya viungo vyake vya mwili, kuweka vitu vya bandia katika mwili wake na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Matukio haya hushuhudiwa kufanywa na watu wa jinsi ya kike na kiume, lakini zaidi ni kwa jinsi ya kike kwa lengo la kuongeza mvuto katika miili yao. Ni katika eneo la Kariakoo hapa katika jiji la Arusha, eneo maarufu sana ambalo lina maduka ya kuuza bidhaa mbalimbali, na miongoni mwa bidhaa ambazo zinauzwa ni nguo za kina mama, kina dada, kina kaka, kina baba, na miongoni mwa vitu ambavyo vinauzwa hapa ni nguo hii hapa. Hii ni skin tight ambao wanavaa kina dada ama kina mama, na kama unavyoiona mtazamaji, imeongezewa vitu fulani hivi ambavyo mtu akivaa anaonekana kama ana maumbile makubwa eneo la hips na makalio. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa nguo ambazo zinanunuliwa, zinavaliwa na zinawafanya wanawake ama kina dada kuonekana kuwa na maumbile makubwa kulingana na vitu ambavyo vimeongezwa katika nguo ama vitu ambavyo wameviweka katika miili yao. Na wauliza baadhi ya wanawake ni nini tafsiri ya urembo kwao.
Tafsiri ya mwanamke mrembo kwangu, yani ni mwanamke ambaye ni mtanashati, anajiweka vizuri, aidha kajiongezea labda vitu vingine vingine kama hereni, kope, kasuka nywele, ni mrembo.
Maana sidhani kama kuna mwanamke ambaye anajiacha kabisa, yaani haongezi chochote. Anaweza akawa labda hasuki nywele, lakini kuna style ambayo anaweka nywele zake, either anaweka bleach zinaonekana zina rangi ya njano labda, lakini hasuki. Anaweza akawa weki bleach lakini anazitia piko zinakuwa na rangi nyeusi ti. Kwa vyovyote vile atakuwa anapendeza, lakini ameziacha katika hali ya natural, hasuki.
Upande mwingine wa jiji hili la kitalii A City kama ambavyo linajulikana, mtaa wa Sokoni 1, pamoja na mambo mengine, hapa kuna saluni ambayo inawahudumia wanawake na wanaume. Uwekaji wa vitu bandia katika mwili wa mwanadamu ni moja kati ya huduma ambazo zinatolewa hapa.
Ya tunaweka extension dread artificial. Swala hili ni lizuri kwa upande mwingine. Nafanya watu wanakuwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Anakuwa nao ila si unakuta ndo mtu labda anaanza kutengeneza zinakuwa ndogo, kwa hiyo zikiwa ndogo hazivutii, kwa hiyo akiweka zikiwa ndefu zinakuwa zinavutia. Kwa upande mwingine ni vizuri, yani kwa baadhi ya vitu, ila kuna vitu ambavyo sivyo.
Daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, Dr. Benson Harrison Lwimo, anasema kwamba upasuaji umekuwa ukifanyika kwa kiwango cha juu kwa sasa nchini Tanzania katika maeneo tofauti.
Mimi naweza nikaziweka kwamba kuna ambao wanafanyiwa hizi operation ambao kiuhalisia wanastahili au inahitajika under medical grounds, kwamba kuna wale ambao wanazaliwa na midomo wazi, wanazaliwa viungo vyao haviko sawa, kwa hiyo wanaweza wakahitaji kufanyiwa hizo surgery ili kurekebisha viungo ili waendelee kucope au kucatch up na activities za maisha. Lakini kuna wengine ambao wanapenda kufanya hizi surgery kwa ajili ya kubadilisha muonekano wao. Sitaki kusema sana wakina dada peke yao, lakini wakina dada ni wengi kwa sababu nafikiri unaelewa katika mambo ya kijamii, wakina dada wanataka kuwa warembo zaidi, wanataka kubadilika, wanataka kuendeleza pendo lao kwenye familia. Lakini pia kuna baadhi ya wanaume huwa wanafanya operation, I mean, wanafanya hayo marekebisho kwa njia moja nyingine. Sana sana naweza nikasema kama marekebisho ya pua, vitu kama hivyo.
Dr. Benson anatoa ushauri kwa wale watu wanaofanya upasuaji kwa ajili ya kurekebisha maumbile ili kuonekana watanashati ama warembo.
Sana sana mgonjwa inabidi afahamu kwamba ukifanywa hizo operation unaweza ukapata infection, unaweza ukapata usaha kwenye sehemu ambazo zimerekebishwa, mtu hata zile sehemu zimerekebishwa zikafunguka, ukatengeneza usaha ambao ukakusababishia ukapata homa, ukarudishwa tena hospitali. Na ukiangalia saa nyingine inaweza ikasababisha mpaka ule muonekano ambao mtu uko unahitaji uwe mzuri ukawa mbaya zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Inawezekana kabisa. Kiuhalisia ukiangalia hizi operations za kurekebisha maumbo, unajua kuna wakina dada wanapenda kutengeneza maipsi yatokeze, matiti ya nyanyuke, basi tu ili waonekane warembo zaidi na vitu kama hivyo. Sasa nikajaribu kuwashauri kwamba wakae wafikirie sana kwamba kweli kitu wanataka kukifanya ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hilo ni swali ambalo nataka niliache tu kwa client mwenyewe, kwa sababu siiti mgonjwa au tunaweza tukasema ni clients, kwa sababu sio kwamba wanaumwa, Ni kwamba wanataka waonekane tofauti zaidi.